Kwa niaba ya Wizara ya Afya tunapokea taarifa kuhusu ufadhili uliotolewa na shirika la kimataifa linalohusika na idadi ya watu UNFPA, ufadhili uliofanyika kwenye maeneo ya afya ya uzazi kwa kipindi cha mwaka 2015 mpaka 2021 ya dola za Kimarekani takriban milioni 54.2, kwa takriban bilioni 124 hivi za Kitanzania, ambazo zimetumika katika kuhakikisha naongeza upatikanaji wa bidhaa muhimu kwa ajili ya afya ya uzazi, uzazi wa mpango, lakini pia afya ya uzazi ikiwemo dawa kama magnesium sulfate, oxytocin, misoprostol. Lakini pia ufadhili huu umewezesha kuwajengea uwezo watoa huduma wetu katika kutumia mifumo ya kielektroniki ili kuimarisha takwimu mbalimbali katika eneo hili. Tunatambua afya ya uzazi na mtoto ni kipaumbele cha kwanza kabisa, kipaumbele muhimu katika nchi yetu, ambapo katika mpango mkakati wa 2020-2025 malengo yako wazi kwamba tunatakiwa kupunguza mimba za utotoni, tunatakiwa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, tunatakiwa kupunguza idadi ya watoto wanaozaliwa wafu, tunatakiwa kupunguza vifo vya watoto wachanga, watoto chini ya miaka 5. Lakini haya yote yanawezekana pale ambapo tunaimarisha mifumo ya afya katika maeneo tofauti tofauti. Ufuatiliaji upo katika ngazi zote. Ofisi ya Wizara ya Afya ipo ofisi ya mfamasia mkuu wa serikali ambayo kwa kutumia wafamasia waliopo taarifa zinapatikana katika ngazi zote, idadi ya bidhaa zilizopo, bohari ya dawa, makao makuu, lakini katika kanda. Na kwa kutumia mifumo yetu pia zipo taarifa ambazo zinapatikana hata idadi iliyopo katika ngazi ya vituo. Kwa na ngazi ya vituo nao wanayo taarifa ya kuweza kuangalia idadi iliyopo na kila wakati, na hiyo kimsingi ndio ambayo pia inasaidia hata tunasema quantification, kutengeneza mauteo kama ni kiasi gani ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo ufuatiliaji uko katika ngazi zote.
We're here to support, to deliver a world where every pregnancy is wanted. And that's the purpose of what brings us here today, to ensure that commodities for family planning are available for everyone who wishes to use them and leaving nobody behind. The reproductive health supplies that are being handed over by UNFPA to the government of Tanzania today are life-saving maternal health commodities, including modern contraceptives. They're commodities that empower people to make choices for themselves. If and when they would like to have children, for example, these supplies are providing personal empowerment, especially for women and girls, to make informed choices for their own reproductive health and rights. This is a joint goal between the United Republic of Tanzanian government, the UNFPA, and our partners like the United Kingdom through the FCDO office that's with us today. This morning we had the chance, under the leadership of the Director General, Mr. Takai, to visit the Medical Stores Department here in Dar es Salaam, which serves the Ministry of Health responsibility for the procurement, the storage, and the distribution of health supplies, including maternal health, life-saving medicines, and commodities, including for family planning. And we'd like to take the chance to congratulate also Mr. Takai on his appointment from Her Excellency, the President of the United Republic of Tanzania, as the Director General of the Ministry of Health's Medical Stores Department, and the transformation that he's leading to ensure efficient and accountable services from MSD. The handover that we're celebrating today Is commemorating UNFPA's procurement of reproductive health commodities in 2022 in the value of $4.6 million US dollars, of which more than $4 million comes from UNFPA's supplies program, and more than $500,000 is coming from the United Kingdom's FCDO office. And we're grateful to have the presence of FCDO through their development director, Ms. Kemi Williams, with us today to recognize the long-standing and generous support from the United Kingdom to UNFPA and to Tanzania. I spoke about the support being provided in 2022, but I'd also like to highlight from 2015 to 2021, so for 7 years, the support that UNFPA and FCDO provided represented 53% of the reproductive health commodities in Tanzania for that 7-year period. This was a value of $54.2 million US dollars from 2015 to 2021.
We're really pleased to be here today and to showcase the just over $4 million that we've provided to UNFPA to enable them to procure these family planning supplies. And we're really pleased that we're able to do that so that Tanzanian women and men can plan their families and that women can take control of their family planning. They can have safe births, we can help reduce maternal mortality, and we can enable women to take their place alongside men to contribute to the development of Tanzania. So we're really pleased to continue to work in partnership with the government of Tanzania and UNFPA and to have helped contribute to the procurement of these supplies.
Kwa upande huu wa ushirikiano kati yetu na UNFPA na mashirika mengine ya kimataifa, hasa kwa hii shughuli yetu ya leo, kazi yetu kubwa ilikuwa ni kusaidia kwenye ununuzi, kuhakikisha kwamba zile bidhaa zinafika nchini, vile vile tunazitunza, alafu tunazisambaza, na hicho ndio primary activity yetu kwa huu ushirikiano wa pamoja na UNFPA na wadau wengine wa maendeleo. Na tunafanya haya kwa niaba ya Wizara ya Afya. Sisi ni pati ya Wizara ya Afya na jukumu letu kubwa ndio hilo. Na kwa leo sana sana kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba bidhaa zilizopokelewa tutazihifadhi zinavyostahili na tutazisambaza zinapotakiwa kwenda, na vile vile kila kilichosambazwa kinatakiwa kiwe kimeripotiwa kwamba kimefika. Kama kuna changamoto yoyote inatakiwa tuiseme kwa watu wote, kwa sababu ni taratibu nzima za uwajibikaji kwamba kila kinachotoka lazima kiwe kimekuwa accounted for. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ndio hilo. Na kwa leo kwa sababu wenzetu wa wizara wako hapa na ndio wapokeaji, ndio wamiliki wa huu mzigo, tutawachia waendelee na taratibu nzima za mapokezi. Ila kwa ujumla ni kwamba nafasi yetu ni muhimu sana, hasa kuhakikisha kwamba hizi bidhaa zinatunzwa inavyostahili, zinakuwa katika zinahifadhiwa, lakini vile vile haziingii katika mikono isiyohusika. Kuhusu mambo mengine ya changamoto, huwa tunafanya kazi kwa pamoja na wenzetu wa wizara katika sehemu tofauti kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo, kwamba lengo kubwa ni Mtanzania apate anachostahili kwenye upande wa bidhaa za afya ili kutatua changamoto za kiafya ambazo tunazipata. Na kwa leo ni mambo ya mama na mtoto, mambo ya uzazi salama, uzazi wa mpango, lakini vile vile mtoto wetu akue katika afya inayostahili.